Leo tumekutana hapa Shanta Abaq ambaye ni headquarter ya Garufa na Baraki na Shanta Abaq. Hii ni division headquarter, na tulikuwa tukitarajia hii ofisi ifunguliwe, ofisi ya DC, ofisi ya DCC office, district county, sub county office. Tulikuwa hii ofisi ilikuwa inatarajiwa ifunguliwe miezi maka 7 iliyopita, lakini kwa bahati mbaya ma district ambayo iligazetiwa kwa district 13 ilifunguliwa bila hii district ya Shanta Abaq ambayo ilikuwa district ya kwanza iligazetiwa katika hizo madistrict katika Kenya nzima. Hii district ililaliwa, sababu hata mkutano tumefanya hapa mbele yake ni ili watu waone hiyo district imelaliwa, sababu ilikuwa imetufanya hata sisi opposition na tumetoka kwa Raila na timu yake, ni sababu ya hii ofisi ilinyimwa.
Kwa sababu ni Ruto ametupea
Ruto ndio sasa tunatarajia atatufungulia hiyo ofisi. Masababu ambayo tumekuja hapa leo, moja ya kwanza ni kutoa shukrani watu ya ward tatu hizi, ward ya Shanta Abaq na Baraki na Sabena, ili kwa kuchagua Mr.
kwa kuchagua Ruto.
Ruto na Mr. Zaitun, MP Honorable Zaitun, kwa kuchagua na kuwa na muafaka umoja. Hiyo ndio shukrani ya kwanza ambayo tumekuja kwa kusema watu ya Shanta Abaq na watu ya ward tatu ambayo wanaishi kwa hii division, tuambie hawa asanteni.
Kutupatia MCA.
Managa qaadeen arrinta ayada mahaddaas. Reer Shanta Abaq, reer Baraki, reer Garufa managa qaadeen. Waa mahadsantihiin. Ya pili ambayo tuka mkono Ruto kwa sababu Ruto ametusaidia mengi kwa upande ya dini. Si mimi nikiwa NAMLEF chairman wa Garissa County, ametufanyia mengi sana katika sisi Garissa County.
Yeye na Duale.
Amejenga milioni 600 kwa kusaidia madrasa na misikiti na maduksi zetu. Ameiwahi kufanya harambee kule Dadaab, Fafi na Garissa na Balambala, lakini bado hatujapata harambee yake ya Lagdera. Tulikuwa tumekubaliana na alituahidi akiingia tu hivi na achukue sukani atuchangie fundraising kwa hizi madrasa zetu kutoka Banane, Elere, Modogashe, Shanta Abaq, Baraki na Garufa na maalimin yote na Afueni hata yote atufanyie machango ya milioni 30 ama 40. Hiyo ndio ahadi mimi na yeye tuliingia naye. Kwa hivyo tunangoja. Kwa hivyo sisi tunaunga mkono Mr. William Ruto, ndio tunaunga mkono na tunasema alichaguliwa kwa kihalali. Mambo ya kusema ameiba, hiyo ni uongo tupu. Hakuna kitu ambaye haiko. Amepata 7 million 100 and how many? And 69.
Yeah.
Amepata kura kama hiyo.
50 plus 1 amefikisha.
Raila maisha yake yote anasema ameibwa, ameibwa. Raila tunasema tafadhali, mimi nimefanya kazi na wewe, tunakuambia pumzika nyumbani. Unastahili kulala, unastahili kuwa president, sababu miaka 35 Wakenya walikuwa wakichagua wewe na mara moja hata umeshinda kufaulu.
Wale walizaliwa.
Hata President Uhuru ameweka jukumu yake na bidii yake yote na alishindwa. Kwa hivyo hustahili kuwa president, wewe unastahili kulala nyumbani. Tunakuambia kwenda pumzika, wacha huyu kijana mdogo ambaye anaelekea mbele, wacha atusaidie na alete maendeleo mengi. Kwa hivyo tunaambia nini pongezi kwa? Tunasema nini pongezi kwa?
Ruto.
Muoneshe mkono kama mnaunga mkono Ruto.
Ruto, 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 Ruto.
Oh, kwa hivyo hawa ni wale watu walichagua. Hata kura yake alidanganywa, si ndio? Kura ile mlipatia ilidanganywa. Na lista yote mengi ilidanganywa. Hata watu walikuwa wanatishwa, wanaambiwa mkichagua Ruto Waislamu wataudhika, Wasomali watasumbuliwa.
Kura ya UDA MP ya president.
Kuna fujo mingi ilikuwa ikifanyika. Kwa hivyo tunasema asante President, tutatarajia tulilete Modogashe, si ndio? Wakati ya kampeni si tulipeleka Modogashe? Raila alienda Modogashe? Hajaenda. Kwa hivyo safari atakuja wapi? Shanta Abaq. Akiingia tu hivi na ashike sukani, mtakuja kuona Ruto atashukia hapa. Kwa hayo machache mimi nashukuru, naambia nyinyi asanteni sana na Mungu awabariki. Kabla sijapatia Mr. Abdullahi.